Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amepuuzilia mbali madai kuwa kuna mgawanyiko ndani ya baraza la mawaziri, ikiwa ni kufuatia baadhi yao kuhusishwa na madai ya kuwepo kwa njama ya kumuua naibu wa rais William Ruto.
Matiang'i anasema madai hayo hayana msingi, yanaibuliwa kuchachawiza utendakazi wa serikali. Kwa upande wake, waziri wa uchukuzi na miundo msingi James Macharia amesisitiza kuwa mikutano yao ya kujadili maendeleo ya eneo la Mlima Kenya itaendelea. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Nyeri.
Ni katika ibada ya wafu ya nyanyake waziri wa habari na mawasiliano Joe Mucheru, eneo la Kirichu, kaunti ya Nyeri, ambapo Matiang'i alishutumu vikali wanaodai kuna migogoro katika baraza la mawaziri.
You may have heard some people who say that we don't work together or we are not working together as a cabinet. Don't listen to anybody who has time to waste. We enjoy a wonderful relationship and you can see we are truly brothers and sisters.
Waziri Macharia naye alitumia fursa hiyo kutetea mikutano yao inayodaiwa kupanga njama ya kumuua naibu rais, akisema ajenda yao ni mikakati ya maendeleo.
We have this fellowship among ourselves. CS Matiang'i, CS Mucheru and others, the PSs who are here. We do fellowship. Even now, after this, we shall fellowship somewhere because of development.
Viongozi waliohudhuria ibada hiyo vilevile walitoa mwito kwa viongozi serikalini kuwa na umoja na kuzingatia mahitaji ya wananchi.
Sisi wale tulikuwa pamoja kwa Jubilee tuonyeshe mfano mzuri yenye tunaonekana tunatembea safari moja.
For you to attack a government that you serve in media, what you're actually doing is undermining that government. You're trying to belittle the government. You're trying to make it lose public confidence.
Madai ya mgawanyiko serikalini yamekera wengi, huku baadhi ya viongozi wakimtaka rais kuwapiga kalamu baadhi ya mawaziri. Huku waziri wa masuala ya ndani na usalama Fred Matiang'i akitupilia mbali madai kuwa kuna mgawanyiko ndani ya baraza la mawaziri, ni matumaini ya Wakenya kuwa mawaziri hao watatekeleza wajibu wao na kuafikia malengo ya serikali ya Jubilee. Melita Oletenges, NTV, nikiwa Kericho, kaunti ya Nyeri.